Habari ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kuhusu mama na mwana. Kama kawaida, kipindi chetu kinaanza asubuhi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Kama kawaida yetu, ni mimi mtangazaji wako Noela Mpangala. Utakuwa nami kujifunza vitu vingi kuhusu mama, malezi ya mama katika ndoa, katika uleaji wa mtoto na pia katika ulezi wa mimba ya mtoto. Kama kawaida yetu tunajifunza vitu vingi pia kuhusu malezi ya mtoto, jinsi mtoto wa Kiafrika anavyolelewa, jinsi mtoto wa Kiafrika ambavyo anatunzwa na mama yake katika mafunzo ya kinyumbani na pia mafunzo ya shuleni. Kipindi hiki kinaweza kukuelimisha wewe mtazamaji kujua hata imani zetu za Kiafrika zinatofautiana vipi na imani za watu wa nchi nyingine, sana sana watu wetu wa jirani ambao ni wazungu. Kwa nini wao wanakuwa wanafanya tofauti nasi katika malezi ya watoto, katika kulea watoto na hata katika maisha ya wao wanavyoishi kama mwanamke katika jamii. Kipindi hiki kitakupa fursa pia ya kuelewa bidhaa zipi zinatumika za kumfanya mtoto aweze kuwa na afya nzuri katika malezi ya chakula na katika malezi ya kumlinda mtoto na ngozi na afya yake ya mwili ya kumkinga na magonjwa. Utapata fursa ndugu mtazamaji ya kuonana na madokta tofauti katika hospitali tofauti hapa Dar es Salaam, na pia utapata fursa ya kujifunza jinsi ya kuishi na ujauzito wako tangu mimba inapotungwa, ni vyakula gani ambavyo unabidi ule vya kumkinga mtoto na magonjwa na vya kukuimarisha wewe mama ili uweze kuishi na mimba yako kwa muda wa miezi 9 bila kuwa na tatizo lolote. Utapata elimu ya kujifunza utamaduni wa sisi wa Afrika na mama wa Kiafrika katika vitu tofauti tofauti vya kuwalea watoto wetu, kwa mfano kama ya kuwakinga watoto wetu na macho mabaya ya watu, uvaaji wa hirizi ambazo pia tunaamini ni kinga na ni utamaduni wetu. Kwa nini watoto watanyolewa nywele wakiwa watoto wachanga? Kwa nini mtoto mchanga hatakiwi kuwekwa nje kabla ya siku 40? Kwa nini mtoto anatakiwa apewe jina ndani ya siku 7? Kwa nini tunakuwa tuna imani ya vitu kama hivyo? Ndugu mtazamaji, kaa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Asanteni.